Watoto warudi saa hii siko na wao, wako na Tash na hatuna vita kubwa na Tash. That's why nimeruhusu wakae huko, maana Tash si adui yangu. Tayari nimewarudisha shule, nimewalipia school fees term mbili, two times nimelipa school fees na everything is going on, kila kitu kinaendelea vizuri. Watoto very soon tutakaa na wao, lakini saa hii wacha wakae shuleni kwanza na wakae na Tash.
Yes, my people, karibuni sana and mmesikia vile Prophet Kanyari ameweza kusema. Amesema for now he is not ready to stay with the kids, na watu wengi sana ni wale wenye wanamforce ama wanamlazimisha achukue watoto wake, lakini hawa wawili ni kama wanajuana. Remember, amesema alikuwa aowe hii mwezi huu mwaka la, amesema alikuwa aowe lakini hajapata bibi.
Going on, kila kitu kinaendelea vizuri. Watoto very soon tutakaa na wao, lakini saa hii wacha wakae shuleni kwanza na wakae na Tash. Hii mwaka nilikuwa nioe, lakini sijapata mtu wa kuoa. Unajua mapenzi ni roho. Wakati nilioa Betty Bayo tulipatana tukapendana. Sasa mimi sijapata mtu wa kupenda. Sasa siku ile nitapata mtu ajitokeze, atoke Facebook, atoke TikTok, akuja anitembelee, roho ishikane, tutaoana tu na mtaona harusi katika
Type yako ni mtu aina gani?
Pia tuliona akisema watoto amewanunulia nyumba ya 90 million Kileleshwa, sijui ni Lavington ama wapi, lakini tumeshangaa sana kusikia akisema ya kwamba eti watoto wake watakaa na Tash. And now Kenyans are like, oh, kwa nini watoto wa Betty Bayo wakatazwe family members na waachiwe mtu stranger kama Tash? Hmm? But I can tell you guys, watu wanafikiria maybe Tash. Niliona watu wakisema by the way ati Tash hapendi watoto wa Betty Bayo, ati he is after properties za Betty Bayo. Niliona watu wakisema hivyo, of which me I don't know. Lakini pia guys, never ever in your life trust anybody, even you, even your shadow, never ever trust it. I'm telling you the truth. So mimi swali yangu ni do you think these kids are happy wakikaa na Tash? Moso Sky, do you think Sky yani atakuwa comfortable akikaa na Tash na huyo mwanamke mwingine eh? Lakini life without, yani guys, nimekaa tu chini hivi nikasema manzi jo, life without a mom, life without a mother is like a food without a salt manzi, hainanga ladha, hainanga ladha we. So nimeona Wakenya wamereactia hiyo video ya Kanyari akisema vile yeye saa hii hayuko ready kukaa na watoto, mpaka nikajiuliza kwani Tash aliekea Kanyari kesi ama kunaenda aje? Juu kuna wakati, kumbuka kuna wakati brother ya Betty Bayo alileta shida, pia mama ya Betty Bayo akaleta shida na wakaambiwa kama ni wanataka waone watoto eti wapatane kotini. Hmm? Na hiyo kesi ikaisha hivyo. So hatujui vile kulienda, but mi naona ni kama Tash alienda kufile kesi. Yes, watoto ni wa Kanyari, lakini kuna vile anaweza enda kufile kesi. Kumbuka ako na documents zote za Betty Bayo, kumaanisha she own Betty Bayo completely like 100%. Hmm? Kumtolea mahari, kukuwa na birth certificate, death certificate, kukuwa na kila kitu, kuwekwa kama next of kin, vitu kama hizo. Hey, manze, lakini niliwaambia guys, ni vizuri kukuwa na good will. Sorry, will. Ni vizuri kuandikanga will sometimes wakati ambao unajua uko karibu kwenda na maybe ulikuwa na mali mahari. We juu we mimi hao watoto naona at the end of the day wakikuja kuachanishwa tu kwa giza. Eh? I think something is not happen. Something might be happening silently somewhere. Juu mali ya Betty itakuwa aje? Juu kama mimi ningekuwa mimi ningesema mali ya Betty ipewe mamake Betty Bayo.
Hata kama alikuwa na bwana, kama sio hivyo huyo bwana na mama ya Betty wagawane. Juu as we speak right now, unaona Tash ameshaleta bibi yake huku Nairobi, huku Kenya, na ilisemekana walisha divorce na huyo bibi ako na watoto wawili. Hiyo nyumba ni ya Betty Bayo yenye alikuwa ametafuta. Mahali Betty Bayo alizikwa ni yeye alikuwa amenunua. Betty ako na shamba ingine huko Murang'a, yeye ndio alikuwa kumbuka Betty Bayo alikuwa anauza mashamba. Ai, hawa watoto na wahurumia. Unajua Dani ni gentleman, shida ni aka kadem. Na sijui kwa nini Kanyari anaweza amka aseme vitu kama hizo. Ati watoto wake wako very comfortable na Tash, watakaa na Tash for the time being. How now? Na anakuja kutuambia ati alikuwa aoe hajaoa. Does it mean akioa ndio atachukua watoto? Does it mean ile nyumba alikuwa anasema ya 90 million ilikuwa tu nini? Ilikuwa tu mchezo wa paka na panya. And again nimesikia akisema ako na pesa mingi zenye aliko ni watu, ile 310 aliinvest vitu mingi sana. Why is it that anashindwa kuchukua watoto? Hata kama atachukua watoto awanunulie mahali, Alafu achukue mfanyikazi akuwa anakaa na watoto. Si vile tu alikuwa amesema. By the way, Kanyari alikuwa amesema tu hivyo. Atachukua watoto awanunulie mahali wakae na mfanyikazi, na mtu yeyote akitaka kukuja kuona watoto at least akuwe free. Kuliko huyu Tash mwenye anakataza family member kuona watoto. Hai, mimi hii kitu haini. By the way, tutaongea. Mimi kwanza nitaongea. Wenye wanasema niachane na hii familia, I will talk. Like I'll definitely talk mpaka hii kitu ifike mwisho, mpaka nione Kanyari amechukua watoto wake. Juu kila hawa watoto ni biological, yeye ndio biological father. How can he be there alafu apeane watoto? Na ako na audacity ya kutuambia amelipia watoto school fees ya 2 terms. Does it mean yeye ndio atakuwa analisha Tash, bibi ya Tash na watoto? Eh? How does that happen? Mpaka anawanunulia chakula, anawabuyia hiyo nyumba analipa ama itakuwa aje? Ai, mi naonelea tu Kanyari achukue watoto wake. Kama sio hivyo, mimi nilikuwa na suggest Kanyari asipewe watoto, Tash asipewe watoto. Kila mtu akuwe neutral. Si wote walikuwa husband ama father. Kila mtu akuwe neutral. Watoto wapewe nani? Mama ya Betty Bayo. Na kila mtu kama they were very serious wanapenda hao watoto, kila mtu achangie. Kanyari alipe school fees vile alikuwa analipa. Haya, huyo mwingine alipe accommodation vile alikuwa analipa. Hai, na alipe hizo vitu zingine, chakula, nini. Na wakae tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naonelea ni vizuri mama ya Betty Bayo akuje Kenya na aendelee kukaa kwa hiyo nyumba ya Betty Bayo na watoto. Lakini imekuwa ni blunder. Imekuwa ni blunder. Sijui maoni yako ni gani? Hebu tumalizie hapo, mimi sitaki stress. Hai.